Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka nchini Kenya. Naona sasa hivi wanasema ni 2gether Online Tanasha News.
Ya, yani unajua wakisema tukiwa tunaongelea kila kitu kila siku issue moja wanahisi labda sisi tupo kwa upande mmoja, lakini hapana, ni kwa sababu kulingana tunatoa taarifa kulingana na taarifa zinavyotufikia.
Kweli.
Kwa hiyo tukipata taarifa zinazomhusu Tanasha tunazitoa, tukipata mastaa wote, yani kifupi ni kwamba mastaa wote sisi tunakuwa tunawaongelea.
Yeah. Kweli.
Ya, sio kwamba ni Tanasha tu peke yake na wengine wengi zaidi.
Kwa wale wote ambao mlikuwa mnadhani kwamba labda hii ni 2gether Online for Tanasha News, hapana jamani, amko sahihi, lakini tunatoa taarifa kwa watu wote. Na sasa hivi kitu kikubwa ambacho tunataka tukizungumzie kwa mwanadada huyu mrembo Tanasha Donna Oketch, nadhani kwanza jana tuliwaletea kwamba Tanasha bwana alikuwa ametangaza dau, alikuwa ametangaza biashara, alikuwa ametangaza ajira kwa watu duniani kote, si tu kwamba nchini Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, no, ni duniani kote.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio maana akaweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba jamani, natafuta best photographer, yani photographer ambaye yuko makini, photographer ambaye anaweza kufanya kazi yake kwa weledi, photographer ambaye yuko fresh kabisa, au sio?
Yeah, aliweza kuwatangazia jana na akasema ambaye anahitaji kufanya kazi naye Tanasha. Kwanza ni sifa, unajua kufanya kazi na star kama yule. Kwa hiyo jana akawa ametangaza kwamba anahitaji photographers ambao unajijua kama ni best photographer. Kwanza kuongelea kina Kifesi kama wapo karibu waende, kama kina Lukamba anaweza kuvunja mkataba na Chibu aende, na wengine ambao wanajiona kwa wao ni ma best photographers wanaweza kaenda kwa Tanasha, ila kwa ameambia wa MDM.
Yeah. Kwa manake mtu yoyote ambaye ulikuwa labda unahisi kwamba una hicho kipaji cha kupiga picha vizuri, manake ulikuwa unaenda kwenye ukurasa wake wa Instagram alafu na MDM.
Wa MDM.
Sasa leo hii bwana ameweza kusanuka na sisi na ameweza kutoa shukrani zake pia za dhati kwamba support ambayo Watanzania, wa Kenya, duniani kote walimpatia Tanasha, anashukuru sana kwa hiyo support kwa sababu ameweza kupata photographer ambaye ni makini na jana nadhani ni jana hiyo hiyo amempata leo.
Ya, jana usiku ndo aliweza kuwasema kwamba ameshapata tayari, na nawashukuru sana wale ambao wamejitokeza. Kwa jana akatangaza na watu wakawa wametokea bana wengi.
Na hapa hivi naona ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, amesema kwamba just got a photographer guys, thank you for the suggestions. Unaona?
Yeah.
Akaweka vimoji fulani vya kushukuru kwamba tayari photographer kashapatikana, ijapokuwa hajamposti sasa.
Nina hatujamjua ni nani sasa.
Alafu hatujamjua ni nani.
Na sisi tunataka tumjue, maana kumpiga picha Tanasha ni kufaidi bana, unaona mambo mengi sana kwa sababu tunajua yule ni mrembo. Alafu mshikaji labda tunataka tumuone kwanza ni waje na mshikaji, post picha ya mshikaji ni nani? Tumjue.
Ni kama ambavyo walivyo photographer labda wa Diamond anajulikana ni Lukamba.
Ya Lukamba.
Sema wa Harmonize kidogo naye pia aga amejificha.
Huwa hajulikani na Alikiba pia hajulikani.
Hajulikani, na Alikiba pia natuma, yani Alikiba na photographer wake, Harmonize na photographer wake, lakini waga hawapendi kwa posti. Ni tofauti na jinsi ambavyo labda Diamond alivyo, tunaona kabisa kwamba Lukamba ndo yuko pale na alipewa na gari.
Hajulikana. Kwa gari ya.
Tanasha Kone akiwa anatoa ofa kwa kama hizi kwa huyo photographer ambaye kampata, nadhani kazi itakuwa ya weledi zaidi.
Of course.
Unajua hamna kazi ambayo inafanywa pasipo posho posho za hapa na pale. Udambu dambu lazima uwekwe ko, kupewa magari, kupewa nini, posho posho za hapa na pale, kutolewa kupeleka kule ambako aga anaendaga waniita sijui waniita kule Swahili Beach.
Okay.
Ambayo yuko Mombasa kule.
Mombasa.
Ya, anapoendaga kula burudani kule, naye akiwa anamwachia photographer wake pia nafasi kama hizo, inakuwa anafanya kazi yake kwa weledi zaidi, au sio?
Zari ndio sema hana photographer, yeye anajipiga picha mwenyewe.
Ya, Zari si
Au anaambia watoto wake nipige picha. Au yule auntie yule anaye
Unajua picha nyingi za Zari aga naonaga ni hizi tu za kawaida za simu.
za simu.
Unaona, labda kama akitoka labda akaenda sehemu fulani, labda ameenda kama vile Dubai huko ambako aga anaendaga, au kama amekuja Kenya ndo anakuta anapiga hizi picha za location.
Yeah.
Lakini mara nyingi anapiga tu picha za kawaida hizi na simu. Ndio maana hata kipindi kile zimetoka hizi iPhone 11 hizi, aliweza kuambiwa kwamba bwana wenzako wote mastaa wanamiliki iPhone, hapo unatumia Samsung.
Yeah. Wanatumia iPhone, wanatumia Samsung.
Una akili kweli wewe? Hauna pesa.
Na unajidai una pesa wakati akasema nyinyi hamnijui.
Unaona, unajidai una pesa kumbe huna. Lakini akasema kwamba hapana bwana, hii simu mimi naipenda kwa sababu kwanza ina picha safi na picha quality.
Maanake ni kwamba anapenda sana kutumia simu kuliko makamera kamera. Unajua, alafu simu inakutoa kama ulivyo.
Yeah, unakuwa yani kama ulivyo of course. Au ni baili tu ana pesa. Unajua photographer mtu kama yule star anatakiwa kidogo na mtu mambo ya kupiga picha nipige niangalie tena yule photographer unakuwa unamlipa hela, si ndo ajira hizo? Au ndo vile kwamba yeye ni baili, si ana pesa, ni mchumi sana, anapenda hela yani.
Hamna, yani pesa unajua usigawagawe tu ovyo ovyo eti kisa una pesa. Inatakiwa pesa yako iwe katika mipangilio mizuri. Vile vile mwanadada Tanasha Donna Oketch, kitu kikubwa ambacho tunataka pia tukusogezee ni kuhusiana na juzi hapa aliweza kwenda live, ya kuingia live na mwanadada Nandy.
Kuingia live na yeah, kweli.
Unaona, na walizungumza mambo mengi kwa kweli. Tuliweza kuona mpaka wakatambulisha, wakatoa kidogo kionjo cha ngoma yao, ngoma fulani hivi ambayo ni ya vibe, iko fresh sana na watu wengi tunaisubiri kwa hamu. Lakini walizungumza pia kuhusiana na watu ambao wanapenda kufanya nao kazi.
Yeah.
Unajua unapokuwa superstar lazima kuna superstar mwingine ambaye unapenda kwamba huyu one day nije nifanye naye kazi. Unajua unakuwa una shauku.
Unatamani kweli.
Ni kama ambavyo alivyo huyu Elizabeth Michael au Lulu. Yeye ni star lakini alitamani kudate na star mwingine ambaye ni Justin Bieber, au sio?
Kitambo sana enzi zile.
Kitambo sana hizi hizo, si ndivyo?
Alikuwa anaumwa yule naye. Unajua kumpata Justin Bieber wapi? Yaani wapi mtu uko Tanzania huku ndani ndani. Sio bwana ungekuwa siwa. Sasa wewe alafu Justin Bieber kweli yule star wa dunia alafu leo uanze kumtamani. Eti mimi natamani kwa Justin Bieber si vitu kama vile. Kwanza ni utoto unaona msumbua. Na sasa ukimuuliza vipi ile ndoto yako kwa Justin Bieber na leo yupo na majizo mzee miaka 89 alafu maisha mengine yanaendelea. Wewe unachukuliaje? Yeye atajisikiaje? Unaona?
Lakini ni ndoto tu, ni ndoto za hapa na pale na nini, so sometimes pia malengo waga yanakamilika na mengine waga yanafeli. Na Tanasha Donna Oketch pamoja na Nandy pia na wenyewe wana wasanii wao ambao waliwataja siku ile kwamba wanatamani kufanya nao kazi. Tanasha kwa upande wake alimtaja nani na nani?
Alimtaja Rema kutoka Nigeria na Tiwa Savage ndo ambao anahitaji kufanya nao kazi. Hata tukiangalia kipindi cha nyuma alisema kwamba kuna msanii anataka kufanya naye kazi kutoka Nigeria, hakumtaja jina. Ila akamtaja yule mdada ambao ni nani Shenshea?
Anaitwa Sanshea, sijui Sanshea.
Sanshea ya ambao alifanya kazi na Tiger. Ndo akamtaja huyo, akasema wa Nigeria siwezi kumtaja kwa sababu sio vizuri, lakini yeye siku ameingia live na Nandy alitaja msanii ambao anataka kufanya naye kazi ni Tiwa Savage.
Au ni wasanii ambao anataka kufanya nao kazi au anapenda kufanya nao.
Yaani anatamani kufanya nao kazi ambao ni Tiwa Savage na Rema.
Okay.
Alafu hapa sasa Nandy ndo akaenda mbali zaidi, akasema Ariana Grande. Sasa yule ni msanii mkubwa sana. Kwa sababu yaani yule sana kama ni sana ndoto za kina labda anaweza kafanikisha kwa sababu yule
Ndoto. Kwani Mondi akisema kwamba mimi nataka kufanya kazi na Chris Brown atakuwa mbali sana au atakuwa karibu?
atakuwa ni karibu, lakini kwa sababu unajua kuna ndoto zingine za kuzifikia ni kazi. Kwamba mimi nataka nifanye kazi ya mtu fulani. Hata kufanya tu ile connection tu kwanza inakuwa ni vigumu sana yani.
Kwa hiyo wewe uamini katika kipaji cha Nandy?
Unajua Nandy kwa hizi level ni kubwa sana. Endelee kucheza tu na wasanii wenzake hapo East Africa wale bado sana kule kufikia ile ni, yani amepiga hatua, yani hatua kubwa sana yani kufikia kule. Ila anaweza, hatujui management yake imejipangaje.
Mapambano, unajua ya management, yani hamna kitu ambacho kinashindikana ukiwa na management kali, ukiwa na management nzuri.
Yeah.
Unaona kwa kila kitu ni connection tu. Kama bwana mimi ni msanii Nandy natoka Tanzania, naimba vizuri nini, mashow yangu haya hapa hivi, sijui hivi ana album yule.
Of course. Album hana.
Kuna EP na nini na vitu vingi.
Wanachokiangalia, unajua mtu ukitaka kuomba kufanya collab na msanii mkubwa, cha kwanza wanaingia wanaangalia profile yako, yani muziki yako ile kwenye YouTube kama kiingia wanaangalia huyu hapa muziki yake ishatembea kiasi gani. Sasa ndo unakuta na wimbo kwanza acha lizame ndo una milioni 2, ndo wimbo wake ambao umetembea sana labda.
Hamna.
Kuna ule na ule
Yaani umetembea kwa kasi kwa muda mfupi.
Alafu kwani kuna wimbo ambao nani una hata milioni 10?
Zipo.
Sidhani.
Zipo.
Milioni 10?
Milioni 10 hafiki lakini zipo zilizotembea sana.
Ila sasa ndio sasa unajikuta sasa yule anataka kufanya naye collab, wimbo wake ambao una views wachache labda milioni 30 ndani ya wiki au milioni 500 ndani ya mwaka. Sasa unajikuta wewe sasa ni hata kwanza ni aibu. Kwa mfano Justin Bieber hivi nyimbo zake nyingi zina B B B B. Alafu
Lakini YouTube sio kitu. Mbona wakina Rick Ross walifanya kazi na Mondi wakati bado Mondi alikuwa hayali
ile ilikuwa ni issue ya kibiashara. Sasa yule alikuwa yule ni alikuwa na kinywaji chake, alikuwa anataka dogo ampromote.
Nio.
Niyo yeye walifanya pesa negotiation wakawa wamekubaliana wakafanya kazi.
Maana yake sasa hiyo issue ya YouTube achana nayo kabisa.
Alafu Nio unajua Nio alikuwa ameshakata moto. Yaani Nio ni kama vile na kwa Tanzania tunamchukua kama vile nani 20%. Kwa hiyo Nio Marekani ni kama 20.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Bwana, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hello.